Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Yani kuwa wao pia ni part of that, yani ni sehemu ya kile wanachokilalamikia. Sasa ukimsikia Majid Al-Ansari anasema kuwa tuko kwenye mazungumzo ya awali, wakati vyombo vya habari vya ndani vya Israeli tayari vimetangaza nini? Vimetangaza kuwa Netanyahu amemwahidi Bezalel Smotrich kuwa tuna shinikizo kubwa sana hivi sasa kutoka kwa washirika wetu, ni lazima tukubaliane na usitishaji wa siku 60. Huu usitishaji umetukalia pabaya, inabidi tuende nao, lakini na kuahidi sio kumaliza vita, tutarejea kwenye vita baada ya siku 60. Sasa wanaposhindana ni kuwa vifungu ambavyo wanataka hawa vikosi viondoke vipishe, na hawa wanasema no, vikosi vyetu viendelee kubaki pale. Kuna mtifuano. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kime alert ndani ya Israel na vyombo vingi vya habari vya Israel vimeandika chama cha Ultra UTJ, hiki chama cha ki-Orthodox kimejiondoa kwenye serikali ya Netanyahu, kimeondoka na watu wake 6. Katika kipindi ambacho Netanyahu anahisi kama kuna ile alert, yani tishio sasa la kuhisi kuwa serikali inakwenda kudondoka, ni sasa. Hivi sasa Netanyahu yupo kwenye tishio la ukweli la kuiangusha serikali yake, kwa sababu sasa ana muungano wenye wabunge 61. Ana muungano wenye wabunge 61 kati ya 120. Yani yupo kwenye namba rasmi. Ili upate uhalali wa kuunda serikali ya Israeli ni lazima uwe na wabunge 61. Yani sasa yupo kwenye uhalali kamili. Kati yake kuna wabunge zaidi ya 5 wamejiuzulu kutoka kwenye chama cha Ultra Orthodox. Wamejiuzulu wabunge zaidi ya 5. Manake Netanyahu alikuwa na muungano kati ya wabunge 66 na 67 katika serikali yake. Sasa wameshuka wamekuwa 61. Yani maana yake iko hivi, akitokea mbunge mmoja akajiuzulu, tayari mnabaki 60 60, hakuna uhalali, maana yake lazima iwe juu 61. Yani ukirudi nyuma, rudi kaangalie wakati serikali inadondoka ya kina Naftali Bennett ile ya 2019 kwenda 2020, walikuwa 64, wakawa 63, wakashuka wakawa 62, walivyobaki 61 wakaenda na maji. Sasa chama cha Ultra Orthodox kimejiondoa kwa sababu gani? Na ndio ninakwambia hapa ndio tishio halisi. Lakini linapokuja swala la upande wa pili huwa wanaweza kumaliza. Hili ni tishio kali sana kwa Netanyahu, kwa sababu hawa chama cha Ultra Orthodox wanadai kuwa tulivyoingia kwenye muungano wa serikali mwaka 2020, kwa sababu hii serikali iliundwa 2020, walikuwa na ahadi, kwa sababu tayari nchi ilikuwa ina tishio la upungufu wa wapiganaji, yani upungufu wa vikosi, upungufu wa askari. Na sheria ya Israeli kama nilivyowahi kuambia kuwa ukizaliwa kuwa we ni Muisraeli, tayari sheria inakulazimisha kuwa utaingia jeshini kwa miezi 36, yani kwa miaka 3. Hiyo ni huduma ya lazima. Kasoro tu imewatenga 20% ya raia wa Israeli ambao kiasili ni wa Palestina. 20% hawahusiki na hii amri, lakini wengine wote wanahusika. Sasa hawa Ultra Orthodox ambao wanafika ni 13% ya raia wote, yani wako 1.3 million, wao miaka walikuwa na msamaha kwa sababu wao walisema kuwa hawa pekee, yani unajua Wazayuni walivyokuwa na akili, waliweka sera zao za uzayuni katika mipango ya serikali, halafu wakajikingia kupitia Wayahudi kiasili, hasa Wayahudi wenye dini, licha ya kuwa Wazayuni na Wayahudi ni watu hawaelewani, hawafahamiani, kwa sababu wengi Ultra Orthodox hawakubaliani na sera zote za Kizayuni na mambo yote yanayofanywa na Wazayuni hawakubaliani. Sasa walichowini hawa Wazayuni wakati wanafanya hivyo, ili wasipate upinzani kwa Wayahudi ambao wakati huo walikuwa wanaona sera zenu si hazingiliani na Uyahudi wetu. Kwa hiyo ili wawawini wale, wakawaambia nyinyi hamtohusika na kuhudumia jeshi, hamtohusika lolote. Nyinyi tutachofanya tutawajengea seminari nyingi tu, kazi yenu nyinyi ni kuhubiri dini na kusoma, huku wakichukua bajeti ya serikali. Kwa hiyo serikali ilikuwa inachukua fedha inawapa wale ultra othodox wao 13%. Pia hii sheria ya kuingia jeshini ilikuwa imewakosa, hawaruhusi kujiunga na jeshini. Wale wenye nywele ndefu na makofia yale, mnawajua wale wanavaa wale walipaswa wasome tu, yani dini ya Kiyahudi basi, hamna kuingia jeshini. Sasa wakati amri ile inachukuliwa, wakati kwa kuundwa kwa Israel mwaka 48, walikuwa ni wachache, walikuwa chini ya 120,000, yani walikuwa ni wachache. Kwa hiyo haikuwa na tishio lolote. Sasa hawa wenyewe wanazaana sana, wamezaana mpaka sasa wako 13%. Kwa hiyo ni idadi ya wengi. Kwa hiyo ilivyokuja swala la jeshi na vyama vingine vikaanzishwa ambavyo havina misimamo ya kidini, vikaanza kusema kuwa haiwezekani, hawa kwa nini wanakula posho tu, wao wanalipwa tu hela wanatumia, lakini kwa nini wao hawahudumu? Kwa nini wao wako nje ya hii sheria na wao ni Wayahudi? Kwa hiyo lazima wao waingie jeshini. Kwa hiyo mitifuano ikaanza. Sasa wakati wanajiunga kwenye serikali ya Netanyahu, wakamwambia Netanyahu, sisi kama utatuhakikishia kutulinda kuwa hatutojiunga na jeshi, tutajiunga na serikali yako. Netanyahu akawahakikishia, twendeni, hili litakwenda. Sasa ndani ya muungano wa Netanyahu na muungano wa vyama tofauti tofauti, wakiwemo wabunge wenyewe wa Likud wa chama chake Netanyahu, wanapinga hilo swala la kuwasamehe Orthodox Ultra. Baadhi ya wabunge wanasema haiwezekani, ni lazima na wao sheria iwahusishe ya kujiunga na jeshi. Sasa hapo Netanyahu anaposhindwa kujigawa, kwa sababu hawa Ultra Orthodox wanamwambia kuwa ukilazimisha tunajitoa. Yaani ukilazimisha sisi tujiunge kwenye nani tunajitoa, kwa sababu wewe umefeli kutulinda. Sasa huu mswada uko mahakamani na mwingine ulikuwa bungeni. Sasa kumekuwa na mtifuano kila ukitaka kusomwa ili waujadili waupitishe, Netanyahu anatumia nafasi yake ya waziri mkuu kwa kuahirisha bungeni usisomwe wala usipitiwe, wanaupeleka mbele tena. Kwa hiyo hawa Ultra Orthodox wakakaa na ile kitu ambayo kuwa hawana uhakika kuwa ni kama ameshindwa kutimiza kile ambacho aliwaahidi, kwa sababu still mswada upo na kesi pia iko mahakamani. Kwa nini haumaliziki iondolewe kabisa kuwa sisi hatujiungi, wakati wengine wabunge wa vyama vingine walio katika muungano wa Netanyahu wanamwambia hakuna kuondoa, hawa wanapaswa waingie, au kama hawataki kujiunga basi serikali ikate ruzuku ya kuwapa, kwa sababu hawa wanasoma kwa ruzuku ya serikali, halafu hawafanyi kazi yoyote, wakati wengine wanajitolea roho zao na nafsi kwenda kufa kule kuwalinda wao ambao wao wanakula posho tu, hawana kazi yoyote. Sasa hapo ndiyo mtifuano ulipo. Kwa hiyo chama kimoja kimejiondoa, kwa hiyo muungano umebaki ni 61. Yani katika vitu vinaweza vikamuumiza kichwa ni hili, kwa sababu akitokea mmoja, unajua wabunge wa Israeli, mfano serikali iliyoondoka ile ya kina Naftali Bennett, kila mbunge alikuwa na sauti, kwa sababu muungano wao ulikuwa ni muungano mwembamba, ulikuwa ni muungano wa 64, 63, 62, ukaja 61. Ikiwa 61 manake ni muungano mwembamba, manake hapa tukisha kuwa 61 kila mtu ana dimandi yake. Wakati ule wa kina Naftali Bennett ndio kipindi ambacho hata jamii ya Waarabu wa Israeli wameshuhudia maendeleo, kwa sababu kulikuwa kuna wabunge kama 8 ambao wanatokana na vyama vya Kiarabu, wabunge 8. Kwa hiyo hata bajeti za serikali nini zilikuwa zinakwenda, kwa sababu wao pia walikuwa ni muhimu kwenye serikali, manake kuwa akisema tunajiondoa serikali inaanguka. Kwa hiyo ilichobaki ni kama sasa kwa Netanyahu. Netanyahu kwa muungano wa 61 anapumulia mashine, kwa sababu kila mbunge unatakiwa umfuatilie kila siku, anakutana na nani, anazungumza na nani, asije akakutana na wapinzani wetu wakampa dau kubwa akakubali kuresign. Yaani akikubali kuresign tayari serikali imekwenda na maji. Kwa hiyo hii fursa ndio huwa wanaitumia wabunge kutaka kushinikiza sasa kile ambacho anakitaka, kwa sababu anamwambia tu Netanyahu, tunahitaji kitu fulani, tunahitaji bajeti fulani iende sehemu fulani. Ukikataa nakwambia basi sawa, kama hutaki mimi najiuzulu kwenye serikali yako. Unajua kabisa tu kwa akidi iliyopo, akiresign tumekwenda na maji, tunatimiza wapi au tunafanya nini? Tunapotea. Itabidi tukae miezi miwili mitatu tuitishe uchaguzi na serikali inakuwa imeanguka. Kwa hiyo ukiangalia hili tishio ni tishio kubwa kuzidi lile alikuwa analipata kupitia kwa Wazayuni ambao wao pia walikuwa wanaitaka serikali. Yaani wao walikuwa wanaitaka serikali. Sasa Netanyahu anaamua kipi? Kwa Kwa sababu kuondoa ule mswada kwa kuamua kutumia nafasi yake, labda tupige kura tuuondoe ule mswada, kutapelekea wale wanaopinga ule mswada kuwa ni lazima upite, na wao watatishia au watajiondoa kwenye serikali, na serikali inaondoka, inakwenda na maji. Kwa hiyo hakuna tishio kubwa kabisa la Netanyahu kama lililopo hivi sasa. Yaani lolote tunaweza tukalisikia, kwa sababu ninakumbuka wakati ilivyokuwa ikielekea kudondoka serikali ya kina Naftali Bennett, yaliibuka ya hivi hivi, ikawa mmoja mmoja anajiengua. Mnakaa mwezi mnasikia Slimani kajiondoa, mnakaa kidogo mnasikia fulani kajiondoa. Kwa hiyo nikaona tu inashuka inashuka mpaka ilivyofika, manake ilivyofika idadi ya 61 ndipo Yair Lapid akaachia nafasi, Naftali Bennett akaachia nafasi kumpa Yair Lapid, kwa sababu walivyokuwa wameingia kwenye makubaliano kuwa alikuwa wagawane waziri mkuu katika kipindi cha nusu nusu, nadhani ilikuwa kati ya miezi 16 au miezi 18 kila mmoja alikuwa na hudumu. Lakini tishio tu la serikali lilivyokuja kubaki wabunge 61, wakajua hii serikali inakwenda kuanguka. Kwa hiyo haraka haraka Naftali Bennett akaachia nafasi ya waziri mkuu akampa Yair Lapid amalizie, angalau wote wapitie kwenye waziri mkuu. Na ndio maana unaona kuwa Yair Lapid alikwenda na waziri mkuu mpaka uchaguzi ulivyokuja kufanyika tena, na Netanyahu kuja kupata muungano wa hawa washirika wa Ultra Orthodox na washirika wengine wa right wing ambao wakaunda serikali ya mrengo wa kulia. Kwa hiyo kuna hali isiyofahamika ndani ya Israeli, na kama wale ambao hawaipendi serikali ya Netanyahu ni wakati wa kuendelea kuchoma ubani, kwa sababu licha ya nguvu na ubabe wote alioonyesha kule, anaweza kadondokea hapa sehemu dhaifu kabisa, yani sehemu ambayo hutegemei kuwa, manake amewapangua kila mpinzani aliyetaka amempangua Gallant, amempangua Herzi Halevi, amempangua Ron Bare, anataka muondoe Biara. Kila mtu ambaye mwenye tishio kwake kampangua. Kila sehemu, vivuli vyote amejikinga kwa ajili ya mustakabali wake wa kisiasa. Lakini hatma huwa iko kwa Mungu. Sasa huenda Mungu akamdhalilisha kupitia hapa kwenye hatma ambayo hukuitegemea, ndio Mungu anakuja kudhalilishia hapa. Yaani unakuja kushindwa kuelewa kuwa nguvu zote, akili yote, mapambano yote niliyoyafanya huku, yaani nimekuja kuangukia chini ya mti wa kisamvu. Wakati umevuka miti na majabali, unakuja unadondokea sehemu ambayo hukutarajia.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Rahby Digital, haki na ukweli.